Maisha ya kila siku. Kila siku ni fumbo. Siku mpya inapoanza mshukuru Mungu, na siku inapoisha pia mshukuru Mungu. Kujikwaa, kuanguka, kuteleza ni sehemu ya maisha. Binadamu ni kiumbe wa ajabu, lakini mpaka sasa hivi hajawahi kugundua wakati mwingine kwa nini yuko hapa duniani. Dunia yetu inatudai maisha, maisha ambayo ni ya kuchapa kazi, kufanya kazi kwa bidii na kwa muda mrefu. Rafiki zetu tunakutana nao, na hawa ndio wengine wana maisha ya kawaida, wenye magonjwa, walemavu, na pia tunazungukwa na misitu, mazingira yote haya yanatuweka pamoja. Ulemavu ni sehemu ya maisha na mazingira yetu yanatukaribisha tuweze kuyatunza vizuri. Hii ni sehemu mojawapo ya mkoa wa Kigoma, sehemu inayoitwa Sigunga. Ni mazingira yenye kuvutia kama unavyoiona. Hili ni Ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika lenye samaki na dagaa wa kutosha. Mkoa wa Kigoma umebarikiwa ardhi kubwa. Huyu ni Padre Simon Liberio akifundisha katekesi watoto na akijua kabisa kwamba watoto ni taifa la Mungu. Hii ni safari yake ya maisha, akitambua wajibu wake kama mwalimu, padre na mwelekezaji, akifahamu kabisa watoto ni tunu na tunu itokayo kwa Mungu. Padre Simon Liberio anafahamu fika kabisa kwamba kuna falsafa katika kufundisha watoto, na sehemu ya msingi ni misa takatifu. Misa takatifu inawakusanya watu wote. Misa takatifu inawakusanya watu waweze kufanya mawasiliano na Mungu. Kila kunako kucha, siku mpya ni ukurasa mpya. Hii ni sehemu moja inayo ya majukumu yetu. Na hata ukitazama kwa picha, mitume wanamwegamia Yesu. Hapa ni mahali ambapo utume unaendeka, na tunasema utume, kazi na dawa. Hiki ni kitoweo ambacho waamini hutupatia baada ya kazi nzito, hutuzawadia. Hawa ni WAWATA ambao ni akina mama wanajitoa kwa hali na mali, kanisa liendelee. Nikutakie kila jema. LIBE TZ, subscribe.